Madini.com.
Si mle mle.
Picha linaanza.
Oh yeah, picha linaanza mabibi na mabwana, na linaendelea pale tulipoishia wiki iliyopita. Tunaitazama Marekani na utagundua kwamba kuanzia sehemu ya kwanza mpaka ya tatu, na hii ni ya nne hapa. I hope umefuatilia sehemu zilizopita, ni kwamba kuna subtopics nyingi, sio historia, ila ni tunakupa jinsi ambavyo nchi ina function. Itakusaidia kuconnect doti za mbeleni tuendapo na yaliyopita ambayo tumeweza kukuletea na mengine ambayo uliyasikia sehemu nyingine. So picha linaendelea na yule yule mkali wa hizi kazi, RAZZ Mtamaduni.
Na hili ndio lililomponza Mitt Romney akipeperusha bendera ya Republican. Alipigwa za uso na mandonga mtukazi wa watu weusi, yani Barack Obama. Na takwimu zilionyesha asilimia 71 ya Spanish people walimpigia kura Democratic cha Obama, wakisema nyie matajiri wa People's Power ya zamani mmejisahau, too old, too white, too male. Hii kete ya udhaifu waliiona wakongwe wa Republican. Mwaka 2013 wakaungana na chama tawala cha Obama kupitisha Bipartisan Migration Bills, muswada wa sheria uliokuwa una ishu kama usalama wa mipaka, njia za kupata uraia, marekebisho ya visa na sera za kufukuza mtu ndani ya nchi. Wanachama wa Republican wakaona viongozi wao wamewasnichi kwa kuungana na chama tawala kwenda kinyume nao. Kulitokea mgawanyiko mkubwa ndani ya uongozi wa Republican kati ya viongozi wa juu wa chama na wananchi. Pembezoni mwa chezo lote hilo kulikuwepo na zela ya mipango, baba wa hiari wa Shish Baby wa Igunga Donald Trump, ambaye hakuwahi kabisa kuwa kwenye seko ya uongozi wa chama. He is just a billionaire wa chama cha upinzani. Ni kama leo usikie bilionea tunayemjua ni chama cha upinzani achukue fomu ya ugombea, watu wanadhani anakamilisha ratiba, then wajumbe wa kura za maoni wampitishe. Ndio maana watu walichukulia kama chama pinzani wanatania. Hakuna mtu aliyeamini chama tawala kingepoteza throne kwa Trump. Ni kama hakuwa mwanasiasa, hakuwa anakubalika kwenye ngazi za juu za chama, lakini mashinani watu walishakosa imani na viongozi wa chama, so kwenye kura za maoni akapita kwa kura nyingi na akawa kwenye nafasi ya kuwania urais. Wengi waliona hana full support ya chama na pili atokee kwenye system kuanzia tabia zake na kadhalika. Walijua hawajui.
And repeat after me. I, Donald John Trump, do solemnly swear
I, Donald John Trump, do solemnly swear
that I will faithfully execute
that I will faithfully execute
the office of President of the United States
the office of President of the United States.
Wakati wa debate on CNN ulioshusha ratings za Babu Jose dhidi ya dingi yake Shishi Trump, ishu ya utoaji mimba ilikuwa kati ya topic hot.
That's what you're going to do. And if I'm elected, I'm going to restore Roe v. Wade.
Roe v. Wade ni jina la kesi maarufu Marekani ya mwaka 1973. Katika kesi hii, Mahakama Kuu ya Marekani iliamua kwamba wanawake wana haki ya kufanya uamuzi kuhusu kutoa mimba na kwamba sheria zinazokataza au kupunguza upatikanaji wa huduma hiyo zinaweza kuwa kinyume na katiba. Kwa kifupi, Roe v. Wade ilithibitisha haki ya kikatiba ya wanawake kuamua kuhusu mimba zao na miili yao kiujumla. Sasa Trump anadakia.
So that means he can take the life of the baby in the ninth month and even after birth, because some states, Democrat run, take it after birth.
Kwa hiyo inamaanisha anaweza kuchukua uhai wa mtoto wa miezi 9 au hata baada ya kuzaliwa, kwa sababu baadhi ya majimbo ya Democratic yameweka hata baada ya mtoto kuzaliwa, Virginia kwa mfano, na gavana wao.
Again, the governor, former governor of Virginia, put the baby down, then we decide what to do with it. So he's willing to, as we say, rip the baby out of the womb in the ninth month and kill the baby.
Kwa hiyo kama nilivyosema, wahuni wanamnyofoa mtoto miezi 9 tumboni.
Nobody wants that to happen, Democrat or Republican. Nobody wants it to happen.
Anakuja mzee Joe sasa anakanusha vikali.
That is simply not true. The Roe v. Wade does not provide for that.
Roe v. Wade haimaanishi hivyo, ni pale tu uhai wa mwanamke unapokuwa hatarini ndo circumstance tunazungumzia.
That's not the circumstance. Only the woman's life is in danger. She's going to die. That's the only circumstance in which that can happen. But we are not for late-term abortion, period.
Hatuungi mkono abortion ya mimba kubwa.
Late-term abortion, period. Period, period.
Trump anasimamia, usiniambie hivyo mimi.
Under Roe v. Wade, you have late-term abortion.
Chini ya Roe v.
You can do whatever you want, depending on the state.
Wade wanatoa hadi mimba kubwa.
You can do whatever you want.
Unaweza kufanya lolote, inategemea jimbo husika.
We don't think that's a good thing. We think it's a radical thing.
Huu mchongo sio, na tunaona sasa wahuni ni Democratic, yani chama tawala, na sio sisi Republican.
We think the Democrats are the radicals. That's a good thing. We think it's a radical thing. We think the Democrats are the radicals, not the Republicans.
For 51 years, that was the law.
Mzee Joe anajitetea. Miaka 51, miaka 51 kudadadeki Leo hii unataka kusema ni aje ni aje?
51 years, constitutional scholarship said it was the right way to go. 51 years, And it was taken away because this guy put very conservative members on the Supreme Court.
Ikaja kuondolewa kwa sababu ya huyu mgaigai na wauni wake wakaipitia denge mahakama kuu na akachukua maujiko.
Because this guy put very conservative members on the Supreme Court. He takes credit for taking it away. What's he going to do? What's he going to do, in fact, if the MAGA Republicans, he gets elected,
Mnahisi atafanya nini akichaguliwa tena na wauni wake wa MAGA, yani Make America Great Again?
and the MAGA Republicans control the Congress, and they pass a universal ban on abortion, period, across the board, at 6 weeks or 7 or 8 or 10 weeks, something very, very conservative.
Tutaletewa sheria ya kupiga marufuku abortion popote, na ikiletwa kwake huyu muuni, unadhani hatosaini? I'm telling you this guy atasaini mchana kweupe.
Is he going to sign that bill? I'll veto it. He'll sign it.
Thank you.
Ni debate session iliyofanya Babu Jose mzee Biden akapigwa buu za kutosha. Sauti inakauka, hakumbuki anachotaka kusema, sometimes anachanganya mafaili, sometimes anastuck kama iPhone za Dubai na makumbusho. Na zaidi ya yote muonekano wake tu unatia mashaka. Hata hivyo Trump naye hakufanya vizuri sana kwenye mjadala kwa sababu aliendelea kuwa Trump yule yule, ugaigai na kujimwambafai kwingi, asiyejibu maswali yanayoulizwa. Trump ni kama shabiki wa Yanga, hata kama akiulizwa kuhusu records zake ataanzia records za Simba. Trump hanaga fact zinazoeleweka na ukikaa vibaya anawapiga kamba. Kiufupi, udhaifu wa Biden ulifanya watu wasijadili kuhusu Trump. But ukweli ni USA wana option mbili tu, ya mzee kikongwe ambaye wamempiga chini na sasa wanaenda na mama, au bilionea mgaigai. Joe Makini anasema mapigo is on the menu, choose one.
Mapigo is on the menu.
Mapigo is on the menu, choose one.
Bwana, huu uhondo unawajia hivi punde.
I think what madini.com has managed to capture, the stories are very captivating. Sijui kwa Kiswahili nisemaje. Haiboi hata kama ni kitu kizito, unakuwa interested kuendelea kusikiliza.
Kwa hiyo chama cha Democratic cha Biden na Obama ni kikongwe zaidi Marekani, tuseme ndo CCM yao. Kilianzishwa 1828 by wafuasi wa Rais Andrew Jackson. Before kilikuwa kinajulikana kama Democratic Republican, yani kilibeba majina yote mawili chini ya uongozi wa Thomas Jefferson. Kwa maneno mengine, chama cha Obama na Biden kilikuwa chama kilichokuwa kinasapoti utumwa, baadaye wakabadili gia angani. Republican walianza kama watetezi wa wanyonge, baadaye matajiri wa vita ya wenyewe kwa wenyewe wakatake over. Ile sura unaiona kwenye noti ya dola 1 ya Marekani ni George Washington, rais wa kwanza wa Marekani ambaye alitawala kuanzia 1789 mpaka 1797, na alikuwa na allergy na mambo ya vyama vyama vya siasa kwenye harakati zake za mapinduzi ya kupigania uhuru. Mzee George alikuwa na msimamo wa kutotaka kujihusisha na siasa na vyama vyake. Alisema anapenda serikali isiyokuwa na vyama. Kwa maneno mengine, ukishangaa Tanzania tulipata uhuru chini ya chama kimoja, USA Maregend hawakuwa na chama kabisa. Kiufupi, mzee George hata wakati anamaliza muda wake kwenye hotuba alisema haya mambo ya kuwa na vyama vyama yanatupotezea focus. Kikubwa ni taifa, sio chama. Kifupi, muundo wa serikali isiyo na vyama ulianza kubadilika kuanzia miaka 1790 na 1800. Wauni waliomsupport Alexander Hamilton walikuwa wa kwanza kuanzisha chama cha Federalist, wakati wapinzani wao kama Thomas Jefferson na James Madison walikianzisha chama cha Democratic Republican nilichokuelezea. Baadaye chama cha Democratic Republican kiligawanyika na kutoa chama cha Democratic ambacho kilianzishwa rasmi mnamo 1828 na chama cha Whigs kilichoundwa kama upinzani wake, baadaye kikafa kama NCCR Mageuzi au Wanaume TMK nilivyokuelezea.
Si wajanja tumekimbia, mshike mshike ndege tunduni, tunduni, hatuogopi wakituvamia.
Kwa hivyo mfumo wa vyama vya kisiasa ulianzishwa na kuimarishwa vizuri kabla ya mwisho wa utawala wa Mzee George na kuendelea kuimarika kwa vyama vikuu viwili vya Republican na Democratic ambavyo tunaviona hadi leo. Kitu kingine muhimu kukielewa ni siasa ya Marekani ndani ya Marekani ni tofauti kabisa na sisi Afrika. Kuhama chama sio kama kuhama geto la kupanga au kisa umeshindwana na wenzako on top. Vyama ni mfumo wa maisha kama dini. Mfano, huwezi kuwa hupendi mapenzi ya jinsia moja alafu ukawa una support Democratic. Ukiwa mhamiaji mwenye document zenye mashaka, hauwezi kutamani Republican waingie madarakani. Kwenye moja ya sessions za live na G na brother Boniface Makulilo, Marekani mwenye asili ya Tanzania, alituelezea utofauti wa siasa ukiwa ndani ya USA versus sisi tunavyoijadili.
Ni kwamba kuna vitu ni off limit. Unajua sisi Tanzania hatuna topic ambazo ni off limit kuzijadili. Kwa mfano siasa na dini ni topic za kawaida mno.
Kwamba CCM Chadema mnaweza mkabishana mkapiga story afu baadaye maisha yanaendelea.
Yeah.
Mnaingia kwenye basi hata mjui mtu unaanza bwana ili tozi linatuzingua, ngoja tumuongee na mama bwana. Mama Samia atatusikiliza. Hivi na hivi na hivi, bwana huyu jamaa, au mnaweza kubali za dini, zinaweza mkaanza kuzijadili bila kawaida. Huku mimi na chat naongea na wewe mambo ya dini, kama wote ni Democratic tuna believe kitu kimoja, au wote ni Republican tuna believe kitu kimoja. Yaani kwamba akikuja hapa, kwa sababu huku chama ni tofauti na Tanzania. Chama Tanzania mtu kwa chama kimoja ndio chama kingine kwa sababu ya njaa zake wengi wao.
Okay.
Lakini huku chama kina falsafa. Kwa mtu hawezi kuhama falsafa, ni kama vile kuhama dini kwa haraka haraka ni ngumu.
Okay.
Utofauti gani uliopo kati ya Republican na Democratic Party? Sasa kuna Mtanzania mfano huko anakwambia bwana mimi ni Democratic hivi na hivi na hivi, lakini ukimuuliza je, unajua what Democratic wana believe in kama msimamo wao versus Republican, hajui. Sasa huku vyama kile sisi tunakuja kuja tunaibukia huku ni philosophy, falsafa. Kwa mfano Democratic wana believe kwenye abortion, na abortion kuna baadhi ya state mpaka mimba miezi 8 wanaruhusu kufanya abortion.
Okay.
Unaona? Republican hawakubali hicho kitu.
Pro life na wale wengine nani pro choice.
Mmoja anakubali ushoga, wengine wanapinga ushoga. Unaona tofauti ndio uko pale. Mwingine anazungumza kwamba aje tu hata immigrant kuja chini ya mwembe uingie hata illegal humu ndani, mwingine sema no, mtu aje legal aende kuomba visa kule. Unaona tofauti?
Picha linaendelea.
Mimi ni mshabiki mkubwa sana. Napenda, natamani tungekuwa tunafanya vitu vingi kama hivi.
Oya, niambie. Yes, of course, nipo madini.com. Okay.